Idadi ya vifo iliyosababishwa na virusi vya korona ulimwenguni kote inakaribia watu 200,000, wakati Umoja wa Mataifa ukizindua harakati za kimataifa za kutafuta chanjo dhidi ya janga hilo. Serikali duniani zinajaribu kudhibiti misukosuko ya kiuchumi iliyosababishwa na virusi vya korona, ambapo tayari watu milioni 2.8 wameambukizwa virusi hivyo ulimwenguni, na dunia ikishuhudia hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali mbalimbali za kuwalazimu raia wake kubaki majumbani. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewataka viongozi duniani, mashirika ya kimataifa na sekta binafsi kujiunga na kushirikiana katika juhudi za kutafuta chanjo hiyo. Guterres amesema ulimwengu unakabiliwa na kitisho kikubwa kisichokuwa cha mfano. Wakati wa mkutano uliofanyika kwa njia ya video na kuhudhuriwa na viongozi wa Ufaransa na Ujerumani, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alisisitiza kwamba chanjo salama dhidi ya virusi vya korona inapaswa kuwa nafuu na itapatikana kwa watu wote. Mlipuko wa virusi vya korona umesababisha ulimwengu kutumbukia kwenye hali mbaya ya kukabiliwa na mtikisiko mkubwa wa kiuchumi. Viongozi wa ulimwengu wanajaribu kuweka sawa masuala ya afya ya umma na mahitaji ya kiuchumi. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kateranya Voiceman.
Kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.